Raia huyu wa Uingereza Joachim Steuerwald alifika katika kituo hiki cha polisi cha Kisauni na kukita kambi hapa kwa saa 6 akidai magari yake mawili yaliibwa na mwakilishi wa wadi ya Kongowea Jabez Oduor. Joachim anadai kuwa Jabez alipanga njama na mpenziwe wa zamani Lilian Achieng kumtapeli pesa pamoja na magari.
Mr. Jabez has presented forged documents of an alleged loan that he has given to one Mrs. Lilian Achieng Odhiambo, who has been my former girlfriend and who I have broken up with in the course of last year because of sustained infidelity when she became the concubine of Mr. Jabez. Now it's my firm belief that the two together have colluded to extort money from me.
Mlalamishi huyu alionyesha stakabadhi zinazoonyesha kuwa mwakilishi huyu alidai kumpa mpenziwe wa zamani mkopo wa shilingi milioni 1.8, naye Lilian akawekeza gari lake aina ya BMW kama ridhaa.
He came to me without knowing me, saying that this was carrying my signature as a guarantor. At the same time, the said Ms. Achieng pledged a car that belongs to my wife as a security, a car that she doesn't own nor has any rights to dispose for.
Ni hapo jana tu ambapo Jabez Oduor alikana kuhusika katika kutumia saini ghushi ili kumtapeli Joachim.
Basically what happened, I think, I lent some money to someone and we attached the property, and that is what the problem. Somebody somewhere is trying to use it for political reasons, to gain political mileage. I mean, at my position, if a police officer needs me, they will call me and I'll go. And there's no position where I've been called by police, where I've refused for someone to call media, come follow me in my house. This is purely political, and I'm ready to face it.
Jabez aliongeza kuwa ana stakabadhi za kuthibitisha kuwa mpenzi huyo wa Joachim alimuomba pesa na kisha kufeli kumlipa. Jabez alikamatwa mnamo Ijumaa nyumbani kwake eneo la King'orani kwa madai ya wizi wa magari mawili, ila akaachiliwa kwa dhamana. Kwa sasa naibu wa OCPD wa Kisauni Walter Abondo amesema kuwa uchunguzi wa kubaini mmiliki haswa wa magari hayo umeanza. Diana Kendi, QTV.